Ni hivyo.
Sijasahau, nimeweka mahali.
Okay. Yeah.
Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa na magari mawili kwa akili, C200 na Atenza. Lakini Waswahili wanasema mtu hujikuna ajipatapo sio atakapo. Kweli uongo? Mtu hujikuna ajipatapo sio atakapo. Umeelewa hiyo? Iseme tena.
Nimekupata. Mtu jikuna hapo hapo tako.
Yaani unajikuna kulingana na urefu wa mkono wako.
Can I say it in English?
Yes, just say in English.
You scratch where.
Where you get your back. Ama?
Hebu sema the first sentence.
Mtu hujikuna ajipatapo, where you reach, not where you want.
But now that one means where you are. Someone scratches where they are.
No, where they reach.
When you get an itch, you scratch it where you are, not where you want.
So Kiswahili sasa methali ukiweza kutranslate na Kizungu unaharibu sana maana.
Oh, but not. Okay.
So Kiswahili wanasema mtu hujikuna ajipatapo sio utakapo.
Mtu jikuna.
Ajipatapo sio atakapo.
Tuendelee.
So yes, dream ilikuwa ni ya C200, lakini I had option 2 ambayo ni Atenza.
Okay.
Ilikuwa kwa maini yangu kabisa. So you see, nikianza kusave, ambao nitakuja baadaye niwaambie how I was saving, nilikuwa najua kabisa hapa ikifika Julai, kama option haijafika ile amount haijafika amount fulani, naenda kwa Atenza.
Why July?
Last year sasa, because I knew, nikijua if by Jan to July I'll make this amount, I'm sure from August to December nitajazilia.
Why?
But if by July sitafikisha amount, dream ya C200 itakuwa ngumu. So my dream ilikuwa C200. Unaelewa kwanza hii hapa hivi inakuanga hivi, unaelewa?
Nimekupata. Nimekupata.
Nimekuwa hapo kitambo sana hata sasa hii hata na nikazi bure nakwambia. So when was the first time using Mercedes?
Myself.
Ya kwanza ilikuwa gani? Which year?
I don't remember the year, but I had an E350.
Ai.
Yeah, maybe 2 years ago.
Oh, 2 years ago.
I think it's 2 years ago.
2 years ago I was in Lofa and Super Metro. You know Super Metro?
Is that like bread?
You know, it's whereby you get many people, lakini they take money which is not over 100 bob, 70, 80, depending on the time.
Is it a bread? Like, is it like bread? What Super Metro?
No, it's a means of matatu.
Oh, Super Metro is matatu?
Yes, it's a matatu.
Oh, god damn.
Yeah, but now I have forgotten the name well.
Like you owned one?
No, I was part of the many people who owned it in a specific time. Wewe sina ubaya na watu wa Super Metro.
Nipe mkono.
Msiamke asubuhi mnipige Twitter ati oh ameanza kuringa after 3 months. Ah, sina ubaya, we just having fun.
Yes.
Sasa sinajua nikasema mimi by July I knew last year ya kwamba I settled with for Atenza. So from August I knew it's which Atenza now, which year. Unaona, budget yangu imefika pesa fulani. So where am I going? Naona Mombasa, piga simu namba karibu 12 za watu.
Tumia options.
Tumia option, tumia hii, tumia hii.
Sumbua watu na kumbe hutaki kuchukua hiyo.
Unapigwa, unaambiwa hii hapana, hii iko over your budget. Alafu kuna ingine nilipata ya sunroof. Una bargain leo, kesho washapandisha bei, juu ameona uko interested. Unapata hizo. So ati ule dealer wa kwanza hakujua kama anajua na dealer wa pili. Kumbe hii gari kuna madealer kadhaa.
Sinakwanga hivyo.
Yani hiyo story.
Kuna buy from Mombasa.
Eh?
Nakwanga hivyo.
Ilinibamba sana.
Same cars, different dealers.
Yeah, so nikanunua gari yangu aina ya Mazda Atenza over 1 million that I paid in cash. Oga Obinna.
Congratulations.
Unajua mbona watu wanashangaa mbona Tony anasisitiza story ya cash? Kaka, mimi sipendi mikopo.
Okay.
Mimi nasema heri tu niishi. Hii natumia iPhone 11. Yaani naweza nikakopa kwa marafiki zangu, wewe unajua sasa nikikwambia unaogelea chwani, tunaogelea chwani, nichukue maybe iPhone 15 ama ni upgrade, basi sitaki. Kama sina, sijui nitakulipa aje 50, wacha tu nikae na 11 yangu, nikipata uwezo nitaongeza 15 ama 16.
That's a quality that a lot of young people lack. They want it and they want it now and they know they can't afford it.
Yes. Acha nikushow kitu, sema kama ni PR hapa. Kaka, every saving I was doing nilikuwa naandika chini. Sawa? Kila bob nikienda gig nikipata za kwa MC ngapi naandika chini. Iko wapi hizo notes zangu za? So I did 11 months 21 days.
So you saved for how long?
I saved for my Atenza over 1 million for 11 months 21 days, Oga Obinna.
You have specific timestamps on your stories.
Because they mean a lot to me.
11?
Every 11 months 21 days of saving for my Atenza. Na nilisema, nikaambia Mungu, Mungu aliye juu, 2025 haishi bila gari. Nilikuwa naomba God. Yaani God mazee nibariki tu.
Nitakupatia story ambayo ilinihappenia one day nikienda event Meru. Na sitawahi sahau. I'm just trying to check whereby I was saving.
You wrote your notes.
Yeah, kuna note nilikuwa naandika hapa ya kila bob kwenye nilikuwa naandika. Where is it? Maybe nikikosa sasa nitakushow off air. Ndio hii. Umeona?
Savings 2024 deck 900K.
Unaona? Sasa scroll pole pole. So huwezi elewa manake I was using,
So January,
shuka chini pole pole. So every month into brackets niongeza kwa account. But maybe unaweza kosa kuelewa because I was using different ways za kusave, nitakueleza.
Money market fund.
Yeah, I was using money market fund ya bank fulani, lakini hawajalipia, sitasema hapa.
Oh wow, interesting. Yeah.
Sita mention, but it was money market.
I save 10K. I save 39. Nimeongeza 20.
So nimeandika date nilikuwa naongeza.
Ongeza 10.
Kuna mpaka date.
So kama for example September 8th uko na 30K, 29 September ukaongeza 10K.
Ehe. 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 Ehe.
Alafu 30th September ukaongeza 20.
Ehe.
2nd October 10.
Ehe.
3rd October 46K.
Achia hapo sasa, achia hapo. Jana simu yangu. Sasa hiyo ni just a glimpse. Kaka, I saved, I saved, I saved.
Okay.
I saved, I saved, I saved. So nilitumia njia nyingi, si kununua gari tu na pesa ya money market. Money market ilizaa. Maana nilifunzwa na mwalimu fulani hapa akanishow ukisave hivi na hivi kila mwezi inazaa. Because I remember like money market yangu ya June ilizaa karibu 27K June last year highest. But nilifanya vitu kadhaa. Nilikuwa pia nafanya watermelon, kilimo ya watermelon kule nyumbani. So
I'm doing it actually this month.
amazing kwanza
So a friend of mine, this is a side story. A friend of mine did watermelon farming. So I think, was it late last year? Akaniambia tufanye.
Wewe ongeza juice.
Nikamwambia watermelon. Akaniambia oh, okay. Akaenda, unajua aliweka shilingi ngapi?
Aha.
200.
Aha.
Akaenda akachukua shamba, akaniambia oh, nimeshikanisha mashamba nini nini eh.
200,000. Aha.
Akashikanisha mashamba nini, akaniambia nimeweka watermelon. Mimi si nimetulia. Juzi mid January akaenda kuvuna watermelon.
Aha.
Bro, lori zilikuja kuchukua.
And you know mid January bei ilikuwa I think 35. Kwa sababu zikiwa nyingi bei inashuka per kg. And 1 kg is one watermelon it can be 8 to 7 depending na vile mvua ilikuwa.
Yeah.
And the good thing with watermelon, 45 days you can tell if you will get something or not.
Yeye alipata bro, alitengeneza 1 point, ilikuwa 1.2, 1.3.
You see?
Na mwangala niko zile za anaambia I told you tufanye, ukasema so this month hata leo nimeambiwa kuna shamba imepatikana huko. Ni sasa Ukambani tu nimeambiwa kuna shamba.
So
So guys, think of watermelon farming. It's some easy money, good money.
Ukambani na Coast huwa zinapelekana hivi.
Yes.
So sometimes when Ukambani wakianza kupanda mapema, ya Coast bei itakuwa juu because by the time these guys are selling, ya kule itakuwa inaiva. But if Ukambani and Coast ziko at the same time, one side, those guys who buys, they buy za Ukambani, wanaacha Coast. So depending na exactly.
Because of distance of yeah.
So like January, I know my mom's aliuza juzi sa one month ago. It was early February. Aliuza pesa fiti.
Watermelon has money.
Yeah, iko na pesa fiti.
I learned the hard way.
So I won't forget my watermelon farming.
Could have gotten a million shillings easy. Yeah.
Ilinisaidia kwa kutop up account ya Atenza.
So lieka ya.
Alafu pia huwa nafanya shughuli zingine pia za kando kando. Si za wamama.
Okay.
Nataka tuelewane.
Ah, shughuli zako.
Na nimekuona umenipigia jicho.
Unajikuna upatapo.
Sio utakapo. Sio utakapo.
Hata wamama unawakuna wapatako.
Lakini wako wapi kaka?
Sina watafuta.
Au uko nao?
Wale unapata hawana kitu. Wanataka ile unayo.
Na hizi stories za blog za kweli.
We niambie, saa hii saa ngapi? Saa 4.
Na unafanya kazi.
Na guest wangapi wamebaki hapa bado?
Wanne.
Exactly. Alafu mtu anasema bro, aya sasa nikuulize leo, a very simple question.
Hakuna wamama.
Ni nini mama atanipa sina? Jiulize tu, ukijiuliza tu hiyo swali tu ushapata jibu. Ni nini atanipa sina? Shilingi 50,000, shilingi 100,000, milioni 1. Ah bro.
Na milioni moja juzi.
Wewe umeingia kwa hii studio kutoka chini umepanda kufika juu. Sasa nimeanda ati oh, ah. Raha baba.
So history ya mama hakuna kabisa, ni uongo.
Ah, mtu wewe jijazie venye unataka. Kuna mama, kuna kutoa na kafara, kuna Illuminati.
Mimi kama chawa wako kuanzia leo, mimi kama chawa wako siwezi kubali.
Wewe ni cha, mimi sitaki ukue cha wangu.
Mimi sasa itabidi nikuwe chawa wako.
Kasipula shaninyonya kutosha.
Kumbe Kasipula ashaba.
Ndio imekuit.
Kumbe Kasipula ashamaliza huku.
Ashamaliza bwana.
Acha basi ni focus na Kenyan Prince.
We focus na
Haya, kope nyonye ni hepe.
Tuende kwa Nebs tumalize. Sasa tumalize story ya Atenza, maanake ni kitu ambacho na celebrate sana ndugu yangu.
Ay.
Usiape story, maana hapa utamu upo. Oye, nani dapa malete juice na wewe. Kwani umechange flavor? Umechange flavor?
Sharubati ya maembe
Imeisha. So hii ni gani?
sasa hii ni machungwa na ndizi na avocado.
Machungwa, ndizi, avocado imechanganywa. Ah, nice. Jamaa anateseka sasa hivi. Mmehama kule samaki samaki, sasa hivi unateseka, hakuna chakula, toka hapa. Eh? Njoo. Unasikia unateseka chakula hapa hakuna.
Tunaendelea na story ya Atenza, dapa man is okay.
Ah. Ah.
Ehe.
Sawa.
So ukasave save watermelon, ehe. Alafu ukaenda kununua gari.
Sasa wacha nimalize story, mbona wewe unaiharakisha?
Muda.
Muda upo. Sasa mimi niko na gari, unajua gari you can go mpaka 11 usiku.
Time.
Oh, time sasa niko na time.
Wadosi wamekuja na mtoto, inafaa mtoto anaenda shule kesho asubuhi.
Ah, sorry, yeah, niko na 20 minutes tumalize. Sasa kaka nikasave gari, nikasave, nikasave, nikasave until 17th December when I went to and bought my first car ambayo ni Atenza over 1 million ambayo nilipa cash siku hiyo hiyo, logbook change, ile ni nini details, logbook jioni. Alafu siku driver nilikuwa sijapata confidence vizuri, so niliacha hapo parking kwa K24 na nikapanda ile Uber nikaenda home. Si unajua ukibuy like hauamini kwanza umebuy. Ni mnaelewa hii story? Hiyo feeling unaelewa? Jamaa anashangaa ni muongo.
Ati yeah.
Sasa unajua ni ile ndugu ya huamini kwamba gari ni yako. You see ni kama huko njiani watakupiga wakupige na wakugonge juu umenunua gari mpya. Alafu kuna ile kuamini kwamba ni yako. Let's go back to the story. Eddie, you know Eddie, that guy? My boss akaniambia usijali. Acha nini nikutest drive, nikwambie iko sawa. Boss wangu ni mtu namuamini sana, rafiki yangu wa nguvu sana. Eddie Kavai, shout out to you. Akaenda akasema gari, hii gari iko fit. Alipiga mpaka huko kwake akarudi. Alafu akaniambia iko sawa.
Sasa amekuacha job.
Mimi nikaenda nyumbani na matatu tu.
Oya ameenda na gari.
Yeye na gari kwake. Yeye wewe niambie kwamba hii gari iko sawa. Yaani kama godfather wangu wewe niambie hii gari iko sawa.
Aki wa coast.
Unaona, wewe niambie tu uipige lap uende mpaka kwa Mombasa Road urudi. Alafu niambie if the car is good, if I did the good decision, kwa sababu pia alinisaidia upande wa paperwork.
Okay.
Nilikuwa sielewi kitu.
Okay.
Ati kunafaa ni kwa portal ya NTSA, utransfer. Nilikuwa sielewi kitu ndugu yangu. Mimi ni mgeni Nairobi na sikuwa na imani kama nitanunua gari siku moja.
Okay.
Bro, 8 years ago when I was new in Nairobi, I knew magari ni za cool kid. Magari ni za watu matajiri. So 8 years later kuniambia kwamba Tony unanunua gari.
Si wewe tajiri, magari ni ya matajiri. Unafikiria magari si ya matajiri?
Yaani sikuwa naamini kwamba nimeown.
Sasa hivi wewe ndo tajiri.
Sasa mimi
Unaona hiyo crew ya Cool Kid? Ama bado it has not dawned on you.
siku hizi napigiwa simu sana twende trip.
Ndio hiyo.
So kaka nikanunua gari 17th December last year.
Na hujalala since then.
Kaka ni miezi 3 toka ninunue gari na bado siamini. Yaani naingianga hivi. So siku hizi ukinialika na kuuliza kuna parking. First thing. That's the first question. Alhamdulillah, Mungu ni wa maajabu. Sasa naendesha gari yangu low mileage.
Ulilia.
Kulia lazima. Alafu sasa niliponunua hivi transfer details, pigia mamangu simu. Mama, ombei gari. Akiwa alama akaiombea. Kulia lazima, eh?
Then ukapeleka kanisa. Then ukaipeleka kanisa.
Kanisa ni lazima. Kaka, Mungu fao.
That's true.
Mungu kwanza. Ndugu yangu, hii Nairobi kuna vitu vina happen, unashangaa ili happen vipi? Ni Mungu.
Kuna watu wamekuchukia kwa sababu una gari sasa.
Wengi. Ati wengine ati hawafurahii mbona na post kila time Atenza. Hiyo ni jasho yangu. Nikosaje kupost? Hata kuna wengine niliwaambia kama hupendi kitu na post, hapo kwa Instagram kuna wana option ya kuunfollow.
Hey.
Like it's my bro, nimepanda nduthi in an event. Unaona? And that's why I'm proud of my hard work.
Okay.
Nimepanda cab. Let me give you a story of Meru. I told you I'll give you a story of Meru. July last year, was it July? Yeah, July. I had 5 events, 2 days. See, but K24 ilikuwa haijafungwa bado. I mean, ilikuwa hajachukua break like from the normal programming.
Yeah.
So asubuhi niko K24 TV as normal. 11 same day Friday, nafaa niende pale mesahau hii place ile kanisa fulani ya Catholic ni MC St Paul's Alumni Party. Sawa, hiyo Friday. Na jioni 9 nafaa kwa Meru Kemu. Kemu ku MC Gala Night. Hiyo ni third event Friday. Kufika mahali fulani, gari ikaniambia matatu itanipeleka kwa Meru Town ndio nichukue nduthi niingie Kemu. Gari ikaniuza. Gari iliniuza, haikufika Meru Town, ikanipeleka kwa gari ingine. Mind you, nimechelewa.
Ikakuacha Ngobo.
Ilikuwa ni, I think ni past Ngobo kidogo kama sijakosea. But hiyo place nakumbuka na sura. Cause juzi nikienda Meru nilisimama hiyo place.
Wakasema, "This place I remember you."
Hapa niliuzwa. Niliuzwa hapa. So na unajua the secret of kuuzwa kwa gari ingine huwa haina watu mpaka ikusanye kusanye.
Unangoja.
Kufika Kemu nimechelewa, dean of student ananikelelesha. But because unawadai deposit, huwezi ongea vibaya. Inabidi utulie, ukiongea vibaya deposit inaenda. Si huwa nakuwekeanga nusu alafu nusu ukifika.
Hiyo si deposit balance.
Hiyo balance story ya balance story. So balance yangu itakunywa maji. Nikatulia nikapiga event. Sato event number 4. Nafanya Ngong, Nurse Judy was doing event ya nurses who want to go abroad. She had come back, I think for some engagement. So ilikuwa inabidi mimi ni MC event ya Nurse Judy ya nurses. Hiyo ni event number 4. Then hiyo saa to saa 10 inafaa kuwa UN event ya awards. Hiyo ni event number 5. Alafu saa to usiku niko na arena. Event 6. 2 days 6 event.
Ai, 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 ai.
So hizo 2 days 6 events. Nilifika nyumbani saa 8. Bro, I broke down machozi. Nikamwambia God, mazee, hizi ni event sita. Na feel mazee, sometimes unafika event mapema, client hayuko ready, inabidi ulale kwa gari yako, inasaidia. Hiyo sasa hiyo time nilikuwa naomba hiyo God hiyo prayer. Basi kwa bidii zangu wewe na watu wa sound mnakaa the same. Mnapiga sana na watu wa sound kingoja because hauna place ya kukaa. But nowadays you can event. Kama juzi nilikuwa na MC event ya Kenya Tourism Awards hapa Agile. Nilifika mapema, nikachange nguo hapo nyuma ya gari. I am feeling now. Obinna. Ah, welo welo welo.
Wewe umeanza kutumia gari kama lodging, si ndio?
Hapana, hujanielewa point yangu.
Hiyo mkosi, hiyo ni nooks.
Ni ile ya you can't the clothes that you are wearing.
No, hiyo ni nooks. Aja ile wako na rooms.
Mimi niko na gari yangu. So story ni kwamba nilifika je nikalala kidogo kwa gari yangu.
Just messing with you.
Nikalala.
Congratulations.
Yeah, so hiyo siku nilipofika Meru. Thank you.
Tony.
Congrats nimeambiwa nyingi. Hata pia ulitype. Na ilifika.
Tony, thank you for coming.
I'm going with my Atenza at home. I'm not sleeping here in your studio. But before nikupatie flowers, let me maliza point yangu ya Atenza.